Akikabidhi mchango huo kwa niaba ya Waziri Mkuu, aliyekuwa mbunge wa viti maalum CHADEMA mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Devota Minja amesema mara baada ya kupata taarifa za uhitaji wa gari hilo, aliahidi kuwasiliana na wadau mbalimbali ili kufanikisha zoezi hilo, ambapo amefanikiwa kukutana na Waziri Mkuu ikiwa ni kuunga mkono juhudi hizo. Mheshimiwa Devota anasema viongozi wa serikali wanatambua mchango wa viongozi wa dini hasa katika kudumisha amani, hivyo kiasi hicho cha fedha kilichotolewa ni ishara ya ushirikiano kwa viongozi hao.
Najua ana majukumu mengi, kwa hivyo nikajaribu kuhakikisha nimeipata ile ahadi. Kwa hiyo ahadi ni hii hapa, shilingi milioni 1. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Waziri Mkuu. Amesema kupitia mimi anawafahamu, na siku akija atakuja kuwasalimia.
Kasisi kiongozi wa kanisa kuu la Utatu Mtakatifu Anglikana Dayosisi ya Morogoro, Mchungaji Peter Mkengi, anasema kiasi hicho cha fedha kilichotolewa kinafanikisha kufikia milioni 20 na laki 5, huku mahitaji ni shilingi milioni 60.
Na katika kampeni na katika mradi huo tunakusudia kupata gari Coaster ya milioni 60, na tumeendelea na hatua za kutafuta fedha kwa ajili ya mradi huu, na mpaka sasa tuna milioni 20 na laki 5. Kwa hiyo tuna upungufu wa hiyo inayobaki hapo, na tunaendelea na hatua hizo kwa sababu ni mradi ambao tumeuanza toka miaka miwili iliyopita.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamemshukuru Waziri Mkuu kwa mchango wake na kutoa wito kwa wadau wengine kuendelea kusaidia mchango huo.
Sasa kwa moyo ulioonyeshwa na Waziri Mkuu, tungeomba na waumini wengine na wadau wengine ambao wana nia ya kumtangaza Kristo sehemu mbalimbali wajiungane naye waweze kutusaidia tuweze kupata gari la kufanya hiyo huduma.
Sababu gari itakapopatikana itatumika kwenye matumizi ya kanisa, lakini pia kwenye shughuli za kijamii ambazo zinatuzunguka. Lakini pia kwenye kutoa tunatakiwa tutoe kwa moyo wa kupenda. Tumekuwa tukiangalia sana mambo ya nje, kwa mfano sherehe na nini, lakini tunapokuja kwenye swala la kumtolea Mungu tunakuwa na moyo mzito.
Mchango huo umeanza tangu miaka miwili iliyopita, ambapo hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 20 na laki 5 kilichopatikana ni michango kutoka kwa waumini na wadau mbalimbali, huku lengo ni kufikia shilingi milioni 60.